Recho Dangwa, umo katika mitandao ya kijamii, ana matusi huyo. Tena yeye anawatukana watu wakubwa tu. Mzee Jakaya Mrisho Kikwete anamtukana kama mwanawe. Yule tena usiweke sauti yake mbele ya mkweo Sheikh, maana matusi yenyewe sio kama kidole, kama paja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naitwa Mange Kimambi. Subhanallah. Huyo kazi yake yeye anachukua picha za ngono anazirusha, basi anapata mzigo, yani fedha yani. Huyo mtu ana hatari kweli kweli Sheikh. Na ukimwona unajua huyu ni sheitani. Mtume ni mtu kweli, lakini sio mtu wa kawaida. Tazama pale alipogongwa na nyoka Sayyidina Abubakar Siddiq, Mtume alifanya alafu akagusa pale, sumu yote ikaisha. Sheikh, sasa wewe ng'ombe yako anayo mate kama hayo? Acheni bwana, sio kitu cha mchezo Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote yamepatikana katika ile kaswida ambayo wanafunzi wenzetu walikuwa wanaisoma pale. Ndugu zangu, ibra kubwa, kuna umuhimu mkubwa sana wa akina baba na akina mama wenye watoto wao wanaosoma katika hii madrasa, wajitahidi kwa hali na mali kuiangalia madrasa na kuangalia walimu. Walimu ni watu muhimu sana. Siku moja nilibahatika kutembelea sehemu moja inaitwa Songosongo, kule inakotoka gesi. Alafu nikaenda sehemu nyingine inaitwa Jibondo kule Mafia. Basi nilitoa clip, the clip inasema mwalimu wa madrasa ni mbora kuliko rais wa nchi. Watu walistaajabu sana, mwalimu wa madrasa ni mbora kuliko rais? Ndiyo, si kwa kauli ya Mtume, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifunza Qur'an kisha akaifundisha kwa wengine. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa ni mbora kuliko hata rais wa nchi. Lakini leo namna wanavyodharauliwa walimu wa madrasa inastaajabisha, Sheikh. Tunao wenzetu ambao tuliosoma nao hapa Markazi Islami Chang'ombe na kwa mashekhe mbalimbali tumesoma nao, lakini waliamua kuacha kusomesha, amua kwenda sehemu mbalimbali kwenda kutafuta riziki. Wengine wamekuwa matajiri wakubwa, wala hawana mpango wa kurudi katika nchi hii, isipokuwa hasara iliyopatikana, yule mtu ni mwana wa chuoni, alafu sasa ndo anauza unga tu. Shekhe kabisa. Hapa Dar es Salaam kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sheikh Abdurrahman Shamte Lipwemwike, ndo shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam wakati huo, kwenye miaka hiyo ya 80 huko. Yule Shekhe Abdurrahman Shamte Lipwe Mwike ndo alikuwa shekhe wa mkoa na ni mtu wa BAKWATA. Alikuwa anatoa scholarship, watu wanakwenda Pakistan kusoma. Simtaji kwa jina, mimi naye rafiki yangu kenda kule kasoma, akaona haelewi elewi akaamua kwenda shamba kubwa. Maana hata pale Pakistani ni shamba kubwa, lakini kuna shamba kubwa jingine ndo liko Brazil. Akaenda Brazil Sheikh, yeye sasa hivi ndo anagawa mizigo kwa watu. Yeye ni bwana mkubwa sana huko shekhe, lakini anagawa mizigo ya unga, watu wanapeleka nchi mbalimbali. Simtaji kwa jina, ni fitna hiyo. Ah, subhanallah. Kwa hiyo walimu wa madrasa wanapodharauliwa, mjue ni hasara kubwa ndugu zangu, kwa sababu hawa ni watu yani sisi walimu wa madrasa ni watu kama watu wengine, tuna mahitaji kama watu wengine wanavyokuwa na mahitaji. Sasa unapowadharau hivyo, mtu kahifadhi mpaka aya za Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani, atashindwa kuhifadhi noti kweli? Ah, jamani fikirieni basi, atahifadhi noti jamani? Mtu kahifadhi hadithi, kahifadhi aya, vitu chungu nzima kahifadhi, atashindwa kuhifadhi noti kweli? Noti. Tusiwadharau walimu wetu wa madrasa. Sisi wazazi, wazazi wa kiume na wa kike, tufanye kubwa sana ya kuwathamini walimu wetu wa madrasa wanaowafundisha watoto wetu, na vile vile tuthamini hiyo madrasa. Mwenyezi Mungu atatia nguvu. Alafu maustadhi, kweli barua risala imesomwa hiyo, inaenda kwa mheshimiwa. Basi waheshimiwa wako wengi, hata sisi mtujie vile vile, kwa sababu tunaongea ongea, tunaonana onana, basi mtujie pia, tunaweza kukupelekeni kwa waheshimiwa wengine, kwa sababu haikuwa ya mtu mmoja hiyo, hiyo ni ya kila mtu, na kila mtu anatafuta radhi za Mungu kabisa. Waheshimiwa tunawajua, wafanya biashara tunawajua. Kwa hiyo inshallah isiwe kwa ajili ya mheshimiwa mmoja tu, yaani tuwaambie watu mbali mbali, yule atakaye anza mwingine ataendeleza. Yani tusiishie kwa mheshimiwa Ulega peke yake, hasha wakalla, na waheshimiwa wengine wafikishiwe, ili jambo la Mungu lipate kwenda. Mabwana, sisi katika nchi yetu, huyu bwana huyu kaongea maneno makubwa sana. Sisi katika hii nchi yetu, hii nchi ina neema. Hivi wewe unafikiri yani watu wanaosoma Qur'ani na hadithi za Mtume si ndio wanakuwa wastaarabu? Mle katika mitandao ya kijamii kuna mwanamke mmoja anaishi Japani, sijui yule, kama sikosei itakuwa ni mtu wa Bukoba, mwenyewe anajinasibu kuwa ni mtu wa Kigoma, anaitwa Recho Dangwa.
Umo katika mitandao ya kijamii, ana matusi huyo. Tena yeye anawatukana watu wakubwa tu. Mzee Jakaya Mrisho Kikwete anamtukana kama mwanawe. Yule tena usiweke sauti yake mbele ya mkweo Sheikh, maana matusi yenyewe sio kama kidole, kama paja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu zangu, sehemu wanayosomeshwa Qur'ani watoto ni sehemu inafundishwa ustaarabu. Yule angejua Qur'ani hata kidogo tu, mfano labda angekuwa Muislamu akaijua Qur'ani, asingeweza kutukana yule, kwa sababu Mtume anasema laana Allahu man laana walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlani mtu mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Maswahaba wakastaajabu, wakamuuliza Mtume, wa kaifa yal'anu rajulu walidayhi ya Rasulullah, vipi mtu atafikia kuwalani wazazi wake wawili, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qal, Mtume akasema, an yasubba rajulu rajulan, ni mtu kumtukana mtu, fayasubba ummahu wa abahu, yule mtu akamtukania mamake na baba yake. Kwa hiyo ukimtukana mtu ukamwita mshenzi, yule mtu akakwambia mshenzi mamako, mshenzi babako, wewe ulioanza kumtukana umewalani wazazi wako wawili na Mungu anakulani wewe. Kwa hiyo jamani, madrasa ni sehemu muhimu kweli kweli ya kufundisha ustaarabu. Tusizipuuze madrasa. Madrasa ndo zinatuletea watu makini, sio watu wanaofuata tu mihemko tu, anamtukana mtu makamo ya babu yake, makamo ya baba yake mzazi. Hii ni hatari ndugu zangu Waislamu. Kwa haya niliyozungumza, namwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, jambo jingine la mwisho nisije nikalisahau, nilivyomtaja huyo Recho Dangwa, na kuna mwingine anaitwa Mange Kimambi. Subhanallah, huyo kazi yake yeye anachukua picha za ngono anazirusha, basi anapata mzigo, yani fedha yani. Au huyo mtu ana hatari kweli kweli, Sheikh. Na ukimwona unajua huyu ni sheitani. Mwenyezi Mungu awanusuru watoto wetu wasije wakawa kama Mange Kimambi na Recho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.